Bebi, bado tu hujaanza kufanya usafi?
Ndiyo, sasa hivi ndo nataka nianze kudeki hapa sebleni, kisha nikimaliza niende nikaoshe vyombo.
Naomba unisamehe tu mke wangu. Kwa kweli leo sitaweza kukusaidia, maana kuna kazi zinatakiwa kupelekwa kwa wateja kabla ya saa 2 asubuhi. Kwa hiyo inabidi niwahi ofisini kuzikamilisha.
Hakuna shida mume wangu.
Lakini hebu fanya namna utafute mfanyakazi bwana. La sivyo kazi za humu ndani zitakuzeesha mapema, halafu watu waje kusema nilioa mshangazi.
Hakuna shida mume wangu, hizi kazi sio ngumu kwangu.
Hapana, nahitaji uendelee kubaki na urembo wako. Hivyo afadhali mfanyakazi awepo, halafu siku ukijisikia ndo uwe unamsaidia kidogo.
Sawa, kuna rafiki yangu anaitwa Steve, yeye ana kampuni ya kuajiri wafanyakazi wa ndani. Nitazungumza naye nitafutie dada wa kazi, halafu nitakupa majibu.
Sawa, basi hakikisha kabla weekend haijafika awe amepatikana.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema.
Asante, ubaki salama.
Sawa. Mpenzi, nataka nitoke, ila Steve ameniambia yule dada wa kazi atakuja leo. Akifika tu utanijulisha ili nimtaarifu kuwa amefika.
Oo, hakuna shida mke wangu.
Habari za asubuhi. Mimi ni dada wa kazi kutoka kwa Bwana Steve.
Dada wa kazi? Mbona hatukuwa na uhitaji wa dada wa kazi? Labda utakuwa umekosea nyumba.
Hapana, sijakosea nyumba, kwa sababu hapa ndipo nilipoagiziwa na Bwana Steve kuwa mnatafuta dada wa kazi. Hata bodaboda aliyenileta yeye ndiyo aliyemuelekeza.
Sasa wewe unanilazimisha kuwa nahitaji mfanyakazi wakati mimi sihitaji? Basi tafuta kazi ya kufanya humu ndani, ukimaliza uondoke. Na pia naomba ujue kabisa kuwa sitakulipa chochote.
Basi samahani, ngoja mi niondoke tu.
Halo Mona.
Halo, mambo mpenzi.
Poa, nina habari njema kwa ajili yako.
Habari gani hizo?
Ni muda mrefu umekuwa ukitaka kuishi karibu na mimi na ukataka nikuoe hata mke wa pili, ila nikakwambia dini hairuhusu. Sasa kuna nafasi imetokea. Mimi na mke wangu tulikuwa tukitafuta binti wa kazi, lakini kama bahati vile amefika hapa muda si mrefu akanikuta peke yangu, na kwa kuwa mke wangu hayupo na hamfahamu, nikaamua kumfukuza ili wewe uje ujifanye kama dada wa kazi ili tuwe karibu.
Wow, asante sana mpenzi. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa natamani kuwa karibu na wewe, siwezi kuiacha hiyo bahati. Ngoja nijiandae, nakuja sasa hivi.
Sawa, nakusubiri. Oo, mpenzi, umefika?
Ndiyo, nimejitahidi niwahi kabla mke wako hajafika.
Safi sana. Sasa hapa unatakiwa uigize kuwa wewe ndo dada wa kazi uliyeagizwa kuja hapa na Bwana Steve.
Hakuna shida, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Ila na wewe ukiwa na mke wako msifanye vitu kunikomoa sasa.
Naanzaje kukukomoa wakati najua wewe ni mke mwenzie?
Sawa.
Vipi mke wangu, mbona umechelewa kurudi?
Kulikuwa na foleni sana barabarani, ndiyo maana nimechelewa.
Pole sana, lakini afadhali umefika salama.
Asante mume wangu. Vipi lakini dada wa kazi amefika?
Ndiyo, yupo huko jikoni anaandaa chakula cha usiku.
Afadhali, ngoja nimpigie Steve nimshukuru.
Wala hakuna haja ya kumpigia, kwa sababu nimetoka kumpigia muda si mrefu, ila akawa hapatikani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nitamtafuta mwenyewe baadaye.
Sawa. Mpenzi, nahitaji kwenda kufanya shopping, naomba unisindikize.
Tafadhali cha usiku, leo najisikia kuchoka sana. Naomba leo uende peke yako ili angalau nipate muda wa kupumzika.
Sawa, acha mimi niende. He, Yaani drama zote zile, mara umechoka, sijui unahitaji kupumzika, kumbe ulikuwa unataka nikuache ili ubaki na huyu malaya wako.
Hapana mke wangu, sio hivyo.
Hapana nini, unafikiria michezo yako sijaishtukia? Kwa taarifa yako, tangu ile siku nilivyokuambia binti wa kazi anakuja, Steve alinipigia simu kabla sijarudi nyumbani. Akaniambia kuwa binti aliyemtuma umemrudisha. Ila nilipomkuta huyu nikasema ngoja nitulie nione mwisho wenu. Matokeo yake ndio haya, mchana kweupe na kukamata unanisaliti. Kumbe ulileta mchepuko wako humu ndani.
Tafadhali mke wangu, naomba unisamehe, ni tamaa tu ndo zimeniponza.
Hakuna msamaha hapa. Fungasha kila kilicho chako na huyo mwanamke wako muondoke nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? We dada umechanganyikiwa. Kama umesalitiwa na hutaki kubaki, wewe ondoka tu. Ila mimi na Alex hatuwezi kuondoka kwa sababu hapa ni nyumbani kwake na mimi ndo nitakuwa mke wake.
Kama ndio alivyokudanganya, sasa huu ndio ukweli. Hii ni nyumba yangu, niliachiwa na baba yangu, na hata kazi anayofanya Alex mimi ndio nilimwajiri kwenye kampuni ya baba yangu. Kwa hiyo hana chake hapa. Kule kazini ninapiga simu sasa hivi asimamishwe.
Alex, kumbe umekuwa ukinidanganya wakati wote huu.
Tafadhali jamani, naombeni wote mnisamehe, na ikiwezekana naomba wote muwe wake zangu, kwa sababu mimi nawapenda wote.
Siku ya ndoa yetu uliapa kuishi na mimi peke yangu. Sasa kwa kuwa umevunja ahadi ya ndoa yetu, mimi sikutaki tena. Kwa hiyo tafadhali naomba uondoke.
Asante sana Alex kwa kunitoa auti. Kwa kweli naenjoy sana kampani yako.
Usijali Mona, nafanya haya yote kwa sababu nakupenda, na nitafurahi zaidi siku ukinipa nafasi ya kuwa mpenzi wako.
Kama huwa unanitoa out ukitegemea kuwa siku nitakuwa mpenzi wako, bora uache, kwa sababu mimi pia naweza kujitoa out mwenyewe.
Basi naomba unisamehe kama nimefanya makosa kukueleza hisia zangu.
Kwenda huko, unadhani mimi sina 50,000 ya kujitoa out mwenyewe?
Halo,
Samahani Alex, eti bei ya chakula ikoje kwenye hii hoteli uliokuwa unanileta?
chakula cha bei ya chini kinauzwa 200,000.
Kumbe mimi nilidhani mhudumu kakosea.
Usishangae, hizo ndo bei zao kama ulikuwa haujui.
Lakini bebi, una roho ngumu.
Kwa nini?
Yaani unanileta nyumbani kwako wakati una mke, huogopi kufumaniwa?
Mke wangu hawezi kutufumania kwa sababu muda huu huwa anakuwa kazini.
Sawa.
Huyo atakuwa mke wangu.
Mungu wangu, sasa itakuwaje?
Karibu mke wangu.
Asante. Huyu ni nani?
Huyu ni kipofu, amekuja kuomba msaada.
Jamani, msaada si huwa wanaomba nje, imekwaje huyu akaingia ndani?
Sikuwa na hela, hivyo nikamwambia aingie ndani anisubiri. Ila kama una hela hapo mpe 200,000 aondoke, halafu nitakurudishia.
Ninayo kwenye simu, hebu nitajie namba yako nikutumie.
Madam, umekosea, umenitumia 2,000 badala ya 200,000.
Wala sijakosea, nimekutumia 2,000 makusudi kupima upofu wako.